Okay, so tutaanza kuchambua GBP CAD from higher time frame to the lower time frame, tuone tunaweza tukapata opportunity gani. So tuanzie weekly, tuone the bigger picture of the market kwamba price ina move kuelekea wapi. So nita mark some areas ambazo zilikuwa previous, zilikuwa ni area ambazo ni very very powerful area. Tunaita potential areas. Nikija kumark eneo la kwanza lilikuwa hili hapa ambalo previous lilipush price to the downside, kama tunavyoona hapa, ili eneo lilikuwa ni very powerful area, na eneo lingine, eneo la juu yake pia, hili ni eneo ambalo ni very very powerful area ambao previous pia ilisababisha price ku move to the downside impulsively. Kwa hiyo ni eneo ambalo pia ni very potential area, ni eneo ambalo ni very very powerful. Na eneo lingine final ni hili eneo la juu kabisa kama tunavyoona. Kwa hiyo actual price tunaona ina high probability kwenye hayo maeneo price ina high probability ya kusell, lakini je, tunaweza tukapata hiyo entry ya kusell kwenye eneo lipi au vigezo gani vinaweza vikatufanya sisi tuweze kuplace trade yetu ya kusell? Kama tunavyoona haya maeneo yalikuwa ni previous yalikuwa ni very potential areas, na up on this time japokuwa hili la kwanza imevunjwa, price will break to the upside. Eneo lingine ni hili hapa ambalo price ilivunja kuelekea juu kama tunavyoona hapa. Price ilivunja kuelekea juu, lakini then price ikarudi tena ndani. Sellers pia wakawa kama wanataka kutake place on the market. So lakini nikija kuangalia hapa juu pia kwenye hii line ya juu, still price imeacha ka gap hapa, haijafika vizuri kwenye hili eneo. So price hapa imeacha gap. So tunaweza tukasema price inaweza ikapush up on this level, alafu ika drop to the downside, yani price ije kwenye hili eneo then ndio iweze kupush to the downside. Hiyo ni kitu cha kwanza ambacho nakiona, lakini pia price inaweza ikapush to the downside mpaka some level hapa, alafu ndio price ikaja kupush to the upside, alafu then ndio inaweza ikafanya reverse kupush to the downside. Kwa hiyo let's go to the lower time frame tuweze kuona je, ni vitu gani ambavyo vinatengenezeka kwenye hili eneo hapo. So tutaenda kwenye daily time frame. So nikija kwenye daily time frame nitamark tena area zangu, area previous area hii hapa, ambayo hii area previous and will push price to the upside impulsively, to the upside will push. Kwa hiyo hili ni eneo ambalo pia ni potential area, lakini sasa price ilipofika kwenye hili eneo hapa ikatengeneza some correction, alafu the impulse was impulse to the downside. Kwa tuna expect labda price after this impulse to the upside, price ilipokuja kutengeneza correction, tulikuwa tuna probability ya kwamba price inaweza ikapush impulsively to the upside, kwamba price, sababu price ina move impulse correction, impulse correction. Kwa after this impulse to the upside ikatokea hii correction, tulikuwa tuna expect the price push to the upside, lakini price ikapush to the downside. So hii ni daily time frame. So after this push to the downside, price ikawa imeacha ili eneo hapa, ambalo hili eneo sasa ndio eneo ambalo lilipush price kuelekea chini, kama tulivyo mark hii previous area, ambayo hii area ndio ilipush price kuelekea juu. So hili hapa ndio lilikuwa eneo ambalo lilitoa hizi consecutive candlestick za siku tatu, price ikapush to the downside impulsively. Ni candle ambazo zilikuwa very powerful candlestick, na kama tulivyoona previous, ili eneo tulivyoliona kwenye higher time frame ilikuwa ni very potential area kwa ajili ya kuangalia opportunity za kusell, lakini price ikaja ika break and then sellers pia waka take place wakarudi ndani. So twende kwenye 4 hour tuone ni nini ambacho kinaendelea. Okay, so nikija kwenye 4 hour kama tunavyoona hapo, nitakuja nitamark tena ma level yangu hii ya chini, ambayo hii level ni level ambayo ilianza kupush hii movement to the upside. So baada ya hii movement price kupush to the downside, tulikuwa tuna expect labda price imechange the direction from uptrend to downtrend, kwa sababu hapa kama tunavyoona hapa juu price ilitengeneza double top, Alafu ilikuwa imetengeneza inside structure ambayo hii ni reversal pattern. Kwa hiyo ilikuwa ni pattern within a pattern, then price ika boom, ika drop to the downside. Kwa hiyo hapa tukawa tunasubiri kama price itafanya correction after this impulse to the downside. Tuka expect kwamba hapa price ingefanya correction, ingetupa correction ili tuweze kuconfirm kwamba price inaweza ikapush to the downside, kwa sababu price ishafanya impulse to the downside. So tuna expect kwamba price inaweza ikafanya correction then ikapush to the downside, lakini price ikaja kufanya deeper pullback to the upside. So lakini tukiangalia hili eneo ni eneo ambalo lilipush price kwa nguvu kuelekea chini. Kwa hiyo hii ni potential area, na kama tunavyoona hapa kwenye hii candle ambayo ilikuja kufanya rejection hapa iliacha wick, and then tumeona kama sellers wameanza ku take place on the market, lakini lazima tupate vigezo au confirmation ambazo zita confirm kwamba sasa sellers wataendelea ku drop to the downside, kwa sababu price inaweza ika drop kama hivi then ikaanza tena kupush to the upside up on this level, alafu ndo ikaanza ku drop. So lazima tu confirm kwamba price hapa ita drop. So tutaenda kwenye lower time frame, tutaenda kwenye 1 hour tuone kwenye 1 hour, je, kwenye ile eneo hapa kimetengenezeka kitu gani? Cha kwanza price imeacha hii wick hapa. Kitendo cha price kuacha hii wick, kuna high probability ya price inaweza ikaja kufill this wick, alafu ndo ika drop to the downside kama itaamua kudondoka. Kwa hiyo tutaenda kwenye 1 hour ili tuweze kuona ni kitu gani ambacho kimekuwa formed right here. Okay. So nikija kuangalia hapa kweli kuna structure ambayo imekuwa formed ambayo ni just like a reversal pattern. Hii ni rising wedge ambayo ni reversal pattern. Lakini tunaangalia the way price ime reach this level, alafu the way price ime move to the downside. Tukiangalia hapa the last movement to the upside ilikuwa ni hii ya buyers, ambayo hii imeonyesha kwamba buyers they are so strong, na hii movement ambayo inafanyika sasa hivi ni inafanyika movement ambayo ni kama correction, kwa sababu tukiangalia hizi candle ambazo zinakuwa formed humu ndani is not powerful candlestick. Hii ni candle ambazo ni weak, sellers hawana nguvu. Tukiangalia hii previous movement ya buyers inatuonyesha kwamba buyers they are still powerful. Kama tukija kuangalia pia huku nyuma kwamba buyers walikuwa very very powerful. Kwa hiyo ili tu confirm kama tutasell hapa, tusubiri price inaweza kaja kufill this wick up here, na tutaangalia the way price itakuja kufill hii wick, kwa sababu price inaweza ikaja kufill this wick impulsively, ikaja kutokea candle ya buyers ambayo inaweza ikawa strong, inaweza zikawa two candles tu zinaweza zikafika kwenye hili eneo hapa. Ili sasa tu confirm kama price ita drop to the downside, baada ya price kurudi kwenye hili eneo, price ipush impulsively to the downside, kwamba sellers wameanza ku take place on the market, wa push downside impulsively, alafu baada ya hapo tupate correction ambayo hii correction sasa itatupa confirmation ya kwamba price inaweza ika drop to the downside. Kwa hiyo kama price itakuja kupush to the upside, itakuja kutengeneza labda double top wherever, umeona, itatupa sisi confirmation after this pushing to the downside impulsively, alafu price ikatengeneza correction. So after correction ndio sisi tunaweza tukapata entry yetu kwenye maeneo haya hapa, kama price itakuja kupush kama hivyo. Kwa hiyo kwenye eneo hili ndio tunaweza tukapata entry za kusell kama price ita play like hivyo, na take profit yetu is going to be around this level, kwa sababu previous tumeona hili eneo ndio ilipush price hapa kwenye hili eneo, then price ime pull back tena kwenye hili level hapa. Kwa hii level ina high probability kama ita push price to the downside, inaweza ikapush price mpaka kwenye hili eneo hapa chini. Lakini pia tunaweza tukachora trend line yetu just like this. Kwa hiyo to expect hii pullback yetu iwe down here, ambao ita confirm kwamba now sellers wame take place on the market. Hii trend line ije kuwa breaked, ije kuvunjwa, then ndo tunaweza tukaangalia sasa opportunity za kusell. Kwa hiyo hii itakuwa ni eneo zuri sisi la kuangalia opportunity zetu za kusell. Lakini kama price ita play out, pia kama price ita move upside kama hivi ikatengeneza some pattern ambayo inaweza ika react as a reversal pattern after pullback, we gonna sell. Kwa kama price pia inaweza ika push to the upside ikaja kutengeneza kitu kama hichi kwenye hili eneo hapa. Kwa kuchukua risk entry, tunaweza tukachukua risk entry kwenye hii level hapa juu, price ikitengeneza pattern kama hii, kwa sababu hii pattern inaonyesha kwamba ni reversal pattern. Kwa hiyo kama itakuwa formed, tunaweza tukachukua risk entry kwenye hili eneo la juu na stop loss yetu itakuwa pips chache kabisa, and then boom to the downside. Kwa kama price ita move kama hivyo hapo, sisi tutaangalia opportunity za kusell. Kwa hiyo tuna two options, either price ifike kwenye hilo eneo hapo juu, then ikishafika kwenye hilo eneo, ikishafika kwenye hili eneo hapa ikitengeneza pattern kama hii, tunaweza tukaingia, lakini waya tu screenshot kabisa tuweze kuweka kwenye watch list yetu ili price ikija kutengeneza kitu kama hicho. So hiyo ni first option, na option nyingine ni kwamba price kama itapush up on this level, alafu ikija chini itengeneze continuation pattern, then boom to the downside. Kwa hiyo ikija kutengeneza hivyo, sisi tunaweza tukaja kutafutia entry yetu hapa, stop loss is going to be above this level, then inaweza ikawa safe area ya kwetu kuweka stop loss yetu kwenye hili after pushing to the downside. Kwa hiyo hizo ni option za kuangalia opportunities za kusell kwa leo kwenye GBP CAD. Lakini pia kama price ita play out, tutaisubiria sasa, tutaisubiria price ifike kwenye hili eneo la juu kabisa huko. Tutaisubiria price i reach this level, na kwenye hii level pia ya juu ambayo tuliona kwenye weekly kule, ambayo tuliona previous ni very powerful area, nayo price ikija kutengeneza kitu kama hiki, price ikija kwenye hii level ya juu kabisa huko, kwa sababu hapa price imeacha gap hili hapa haijafika kwenye hii level ya juu kabisa. Kwa hiyo price inaweza ikaja kwenye hili eneo la juu alafu ikafanya some trap to the upside, alafu ikirudi ili to confirm kama price ita sell, ipush impulsively to the downside, then itengeneze a correction na act as a continuation pattern. Hiyo ndio itakuwa confirmation yetu sisi ya kupata entry ya kubuy, ya kusell, I mean ya kusell. Kama price ita drop then itakuja kutengeneza kitu kama hiko. Kwa hiyo ni screenshot na hii pia, kama price itakuja kwenye hiyo level, we're gonna looking for selling opportunities. So hiyo ni GBP, hiyo ni GBP CAD. Tuenda kwenye